أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم يا ربنا لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، حمدا لا منتهى له دون علمك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Enyi vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nianze kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Hiyo ni moja katika njia inayoweza kutupeleka peponi. Wapenzi zangu katika iman, jaa rajulun ila almutatayyibi alafrahi bidhikrihi sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye kila tunapomtaja nyoyo zetu zinafurahi na yeye anaridhika. Huyu mtu alikuja kumuuliza mtume ulizo ambalo ni muhimu, si kwake wala kwa masahaba, bali kwa umma mzima wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa yuhtamalu anna saila kana yusamma Muawiya ibn Haida, na inasemekana, inawezekana ya kwamba huyu muulizaji alikuwa anaitwa Muawiya ibn Haida. Na hii hadith inapatikana kwa mashekhe zetu wawili, Imam Bukhari kwa namba 5971 na Imam Muslim kwa namba 2548. Anakuja mtu huyu kumuuliza, ya Rasulallah, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, ni nani katika watu nimuweke karibu yangu, nimfanye awe rafiki yangu? Mtu huyo ni yule atakayekuwa mwema kwangu mimi kusuhubiana naye. Waja wa Mwenyezi Mungu, sahaba hakwenda kwa wapiga ramli, wala sahaba hakwenda vigengeni kuuliza ulizo hilo, bali alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama kwamba huyu sahaba anamwambia mtume wa umma, ya Rasulallah, annasu alladhina uamiluhum mutanawiuna, watu ambao ninaoamiliana nao wanatofautiana. Fihim ikhwa wa fihim akhawat, miongoni muna ndugu zangu wanamume na mna dada zangu. Asdiqa wa jiran, miongoni mwao muna marafiki na majirani. Zumalau alayya fil amal, marafiki zangu kazini. Shurakau alayya fi tijara, Washirika wangu katika kazi za biashara, jamaatun alayya fil masjid, jamaa zangu muskitini, man ahaqu nnasi bihusni suhbati, nani katika wao wote hawa ambaye ninastahiki kusuhubiana naye? Wapenzi katika imani, lisikilizeni jibu la mtume wa umma, lilikuwa fupi sana. Qala ummuka, alimwambia mama yako, namchagua mama yako. Yule kijana akiwa anafikiria nani mwingine nimuulize Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikiwa na siri nikaitue kwake, nikiwa na jambo nikamwambie, nikiwa na zawadi nikampe. Akamwambia Mtume, thumma man, kisha nani baada ya mama? Qala ummuka, akamwambia mama yako. Kijana akamuuliza tena Mtume, ya Rasulallah, nimesikia kwa utiifu umenambia mama mara mbili. Thumma man, kisha nani? Qala ummuka, mama yako. Qala thumma man, kisha nani? Abuka, baba yako. Mama kazichukua daraja tatu, mama kazichukua daraja tatu, baba kaichukua daraja moja. Qala Ibnu Battal rahimahullah, anasema Ibnu Battal, rehma za Allah zimwendee, quddimat al-umm ala al-ab bi thalathati umur, ametangulizwa mama mbele ya baba kwa mambo matatu. Wakaanna dhalika bisuubati lhamli, kama kwamba ametangulizwa mama kwa ule uzito wa mama kubeba mimba. Thumma alwad'i, kisha kujifungua. Thumma ridaa, kisha kumnyonyesha mtoto. Wapenzi zangu, mashekhe, tuna mengi, mengine tunayaweka vifuani mwetu. Habari ninayokupeni, nilijiwa na mama mmoja mjamzito miaka 21 iliyopita. Miaka 21 iliyopita, baada ya khutba ya Ijumaa katika msikiti wa Nyamirambo, Kigali, Rwanda. Huyo mama alinisubiri nje, akanambia, shekhe, mimi nina ujauzito lakini nasikia hamu na sijawahi kuonja, lakini hamu inanijia ninywe pombe, ninywe pombe. Kisha ninapokwenda adabuni sitaki kutoka, harufu ya kinyesi naisikia kama marashi kwangu, kama manukato. Mimba, ujauzito unawasumbua sana mama zetu. Mama anaweza akatoka nyumbani akajua nyumba ya 10 mtaa wa pili kuna mti wa mpera, anafika kuomba yale matunda, hamna mtu. Mama mjamzito hakubali, ataparamia mti na pengine atashuka na matunda matatu atayala bila kuyaosha. Mama mjamzito, waja wa Mwenyezi Mungu, kitoweo kwake ni mboga isiyokuwa na thamani, lakini dagaa wa Mwanza wa kuchemsha na mchicha wa kuchemshwa kwake ni chakula chenye raha. Mama mjamzito anaweza akamchukia mume akamwambia, jasho lako baya, silali na wewe kitanda kimoja. Mama mjamzito.
Anaweza akavimba uso na pua lake likawa kubwa likaumuka kama kwamba limewekwa amira na likawa na manundu manundu. Mama mjamzito mwenye shape, ukimtazama unasema masha Allah, Mwenyezi Mungu amenipa, lakini ile mimba inazivuta nyama zote toka huku behind inazipeleka tumboni. Ukimtazama amekuwa Mkorea. Mama mwenye mimba anaweza akakasirika bila sababu, kwa sababu yako wewe, kwa sababu yangu mimi, kwa sababu ya mashehe. Huyu mama anataka kujifungua kiumbe ambacho kitakuja kuongoza taasisi muhimu duniani. Mama ndiye aliyemzaa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Waja wa Mwenyezi Mungu, nendeni mahospitalini. Mimi mwanzoni nikianza kutoa hutuba za Ijumaa nilikuwa nikizungumzia habari za mama. Ninakwenda ninapenya hospitali mpaka ninawaona wanavyohangaika. Mama anaivuta midomo, mama hawezi kusema subhanallah, unamkuta anaguna machozi hayamtoki, hatokwi na machozi, mama anahangaika. Ndiye maana Imam Ahmad amesema mama mjamzito akiwa katika hali ya kuhangaika anaweza akaswali akiwa anahangaika. Imam Ahmad rahimahullah. Mama yetu Maryam, Allah anatupa habari, faajaha almakhadu ila jidhi nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Aliposhikwa na uchungu wa mimba, alikuwa anahangaika, akenda akakaa kwenye shina la mti wa mtende, akawa anazaa na huku anasema, Mola wangu, Mola wangu, ya laiti ungeniua kabla ya hapa nikawa kiumbe niliyesahaulika. Anamzaa nani? Mtume wa Allah, Mtume wa Allah. Pamoja na hivyo, uchungu wa kuzaa haukumuhurumia. Wapenzi zangu katika imani, ninaomba mulielewe ya kwamba mama anapojifungua mtoto akili zake zinakuwa nje, anakuwa kidogo akili zimemtoka kwa siku 101, sawa na miezi 3 na siku 11. Inakuwaje? Ewe kijana, mama anakupeleka shule, unakuwa wa mwisho kila siku. Inakuwaje? Ewe binti wa Kiislamu, mama anakupeleka shule, unapewa na hawara yako simu ya mkononi, badala ya kusoma unajiiba, unakaa nyuma ya pipa la kutupia uchafu, huku ukichati na wanamume. Khiana kwa mama zetu, khiana kwa waliotuzaa. Nikuulizeni waja wa Mwenyezi Mungu, man dha alladhi yasuddu alfaragha idha matat ummuka, nani anaweza akaziba ile mianya au mwanya wa pale alipokuwa mama yako, mama yako akiwa amechukuliwa na Allah? Mke unaye, Mke unaye, kesho unampa talaka anaondoka. Mume unaye, anakukataa, mnaachana. Mama je, inakuwaje mkeo aje akwambie mama yako amekuroga? Naam, nimeipokea kisa hiki na nimepokea habari hizi. Nimekuja kulalamikiwa na mama mmoja, ananambia nina miaka 5 sijasemezana na mwanangu, sababu mke wake kamwambia nimemroga, miaka 5 hajazaa. Mama aliyekuzaa anaweza akakuroga. Waja wa Mwenyezi Mungu, tabu wanazozipata mama zetu ni tabu ambazo ni ngumu. Machungu ya kuzaa huwezi ukayafananisha na machungu yoyote yale, labda sakarati mauti. Nani ataichukua nafasi ya mama yako iwapo mama yako atafariki? Ummuka, ummuka, ummuka fahiya ummuka hata wa in kanat zania. Mama yako ni mama tu, hata kama atakuwa ni mzinzi. Ummuka fahiya ummuka hata wa in kanat majnuna. Mama ni mama hata kama atakuwa ni mwenda wazimu. Chuchu la mama ni tamu hata kama mama ni mbwa. Chuchu la mama ni tamu hata kama mama akiwa paka. Chuchu la mama ni tamu hata kama mama akiwa mbuzi. Tazameni ving'ombe namna gani vinavyomparamia mama na vinafurahia kunyonya. Uligeuza mapaji ya mama yako kuwa bembea. Kamsairati ummuka litanam, mara ngapi mama yako amekesha anacheka na wewe, ana usingizi ili ulale wewe kwanza. Wakamjaat litashba, na ni mara ngapi mama yako amepatwa na njaa ili ushibe wewe. Jaa rajulun ila ibni ammi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, faqal, akamwambia inni ahbabtu mraatan, nimempenda mwanamke, fakhadabtuha, nikamuomba posa, nikaomba nimuoe, farafadhatni, akanikataa. Fajaa ghairi, akaja rafiki yangu, fakabilataha, akamkubali. Faakhadhani halaqan, nikachukuliwa na ufundo, nikachukuliwa na hasira, nikachukuliwa na wivu. Fakataltuha, nikamfuata yule mwanamke nikamuua. Wakana fi hadrati almajlisi Ata ibn Yasar, katika kikao hicho alikuwepo mwanafunzi wa Ibn Abbas anaitwa Ata ibn Yasar. Akashangaa, akamuuliza, ewe Ibn Abbas, kijana amekwambia suala la kwamba ameua, unasemaje? Ibn Abbas akamuuliza yule kijana, alaka walida, una mama? Una mama? Ata ibn Yasar akashtuka, ulizo gani ewe Ibn Abbas? Akamwambia, wallahi sijaona amali iliyokuwa njema inayoweza kumfutia huyu madhambi, angalau Allah akashusha ghadhabu zake, kama kumtendea mama mema, kama kumtendea mama mema. Wapenzi zangu, kijana mmoja alijipatia umaarufu, umri wake miaka 14 hivi, alipata umaarufu mkubwa katika kijiji alimokuwa naishi. Umaarufu wake ni kwa kuwa mama yake alikuwa na sura mbaya kuliko wanawake wote wa kile kijiji na vijiji jirani. Yule kijana akapata umaarufu, kijana mzuri, lakini kila anapopita barabarani wanamzomea, shuleni wanamwambia mama yako ana sura mbaya, Wakigombana watoto wenyewe kwa wenyewe, sura mbaya kama mama yake fulani. Akakimbia shule, akawa anajitenga, siku zote anakaa mnyonge. Afanye nini? Lipi la kufanya? Lakini kila alipokuwa anamwendea mama yake, alikuwa anamkumbatia, anambusu, anamtazama usoni mama yake. Anaona hakuna kiumbe kilichopendeza mbele yangu kama mama. Mama ni kama malaika mbele yangu. Anaona maajabu. Kwa nini wenzake wanamtukana, wanamsema vibaya, wanamtwisha sifa mama yake? Siku moja akatoka baada ya kuongea na mama yake, akenda kwa vijana wenzake akitaka kucheza mpira nao, wakamfukuza. Akakaa pembeni, mnyonge, hana la kufanya wallahi. Akapita baba mmoja, akakuta kundi la vijana limemzunguka, limemzingira. Mama yako ana sura mbaya, mama yako ana sura mbaya, na wanafurahia, mama yako ana sura mbaya, mama yako ana sura mbaya, mama yako ana sura mbaya. Ya Allah, yule kijana akalia, anataka kutoka, akamtazame tena vizuri mama yake. Akapita mzee mmoja katika wazee wa busara pale mjini, akamziwia yule kijana, akachukua kiremba chake akamfuta machozi yule kijana. Akawaambia vijana, naomba mkae chini nyote, nikupeni habari iliyotokea miaka 14 iliyopita. Mnaliona lile banda limeota majani, ilikuwa nyumba yangu mimi, nilimpa mama yake huyu kijana baada ya kufiwa na mume, akae mule. Siku moja amemwacha mtoto anatambaa, akamwacha na chakula. Mama akabeba mtungi kwenda kuchota maji kisimani. Alipofika kisimani akachukua maji, huku nyumba ikawaka moto, moshi mkali. Wakaja wanamume na vijana wenye nguvu na wanawake, walishindwa kuuzima ule moto. Wanasikia kilio cha mtoto mule ndani. Mama alipokuja akasema, mwanangu, akasema mwanangu. Wakamziwia, akakataa, akaingia mule ndani, akauvunja ule mtungi chumbani. Akamwona mtoto ameingia uvunguni, akamchukua, akambeba yule mtoto, akamzingazinga, akamzingira na manguo yake, akatoka naye nje. Kabla ya kufika nje, pala nyumba likamwangukia yule mama hapa kwenye uso wake. Akainama, akamchukua mtoto, akamtupa, watu wakamdaka, kisha wakamvuta miguu yule mama, tayari kisha ungua kichwa, kaungua uso mzima, hana masikio, ana vimatundu, hana pua tena, zote zimeungua. Alikaa hospitali kwa siku kadhaa. Yule mama akawa ndiye shujaa kushinda wale wanamume wote waliokuwepo pale. Akawaambia, wanangu, na kujueni sawa sawa, nilikuwa na baba zenu walishindwa kumwokoa huyu mtoto. Nilikuwa na mama zenu walishindwa kumwokoa huyu mtoto. Nilikuwa na kaka zenu walishindwa kumwokoa huyu mtoto. Lakini mama, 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 kwa mapenzi ya umama na mapenzi ya mtoto aliingia kwenye moto amuokoe mwanaye, au na yeye afariki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.